Kioko.
Kioko. England. We are taking a look at England. I mean, we've spoken about Belgium, but let's take a look at England. What was their biggest undoing in this tournament? What did not work for them?
England.
Yes.
I think England, the problem was in the midfield and the defending.
Why midfield and defending?
Blunder ya mid ilikuwa ni nini? Hiyo mid ilikuwa na blunder gani?
Walikuwa wanatoboka sana.
Kwa nini?
Walikuwa wanatokwa sana.
Kwa nini?
Kuna venye walikuwa wana depend nini Kane. Kane huko mbele. So unapata katikati wanaacha wanatumia wings. So katikati ilikuwa inafanya
So wewe unaona Henderson pale katikati hawezi ama?
alikuwa anacheza tu, yani alikuwa anadhani anacheza na wale wengine kama EPL tu.
Naona kuna msee pale akubali hiyo story. Hebu patie huyu jamaa hapa mic nyuma yako Robi huyo.
Oh, this one?
Yes.
Team England.
Yeah. Why?
Okay, nasema England wangeenda mbali ndio, walifunga bao ya kwanza dakika za kwanza pale, lakini mchezo ukaendelea walipofika dakika 45 hivi, tukamaliza kipindi cha kwanza, kurejea kipindi cha pili. Hapo sasa England wakaanza kudefend sasa, wanaona kwamba wamefika, wameshamaliza game na ndio second half imeanza, wakaanza kudefend, lakini nao Croatia hawakutaka, yani bado walikuwa na hiyo passion kwamba wanataka bao, kwamba bado muda upo, so walitaka bao. Finally walipata bao na wakang'ang'ana, wakapush mpaka game ikaisha, but it was almost kwamba wangemaliza game dakika 90 hata bao lani Croatia walikuwa lani washinde hiyo game. England si ati England wali defend sana.
Huyu boy anataka kusema kitu. Unakubaliana naye ama unampinga hiyo vibe yake?
Ako tu fiti, but team like England wako na skills, people like Rashford, Lingard, those guys.
Rashford mwenye hata hajacheza game zote.
Si ndio, lakini anaingia na assist, man. Unacheki sasa, unacheki yeye akicheza tu, unaona hapa hivyo kuna venye tu ameileta tu hiyo game imekuja tu to its position and such stuff. People like Lingard, Kane, those guys have skills, man.
So let me ask this question, and because we are talking about England, and this is the question that I'm asking: Had England topped the group, mnafikiri wangefika hiyo semi-final? Had they topped the group, wangefika semi-final?
Tusikie huyu boy hapa.
Kwa nini?
England wangefika finali because hata semis, because you see wangepata na Brazil kwa quarters. That is if they wangetop hiyo group yao. Na definitely Brazil ingewachapa because ukiona on paper Brazil ilikuwa na a well balanced squad compared to England, because on England walikuwa depend only na forward line ya nani, Harry Kane. Sterling ali waste a lot of chances. So whereby unaona Kane akikosa kuperform kwa game, asipofunga England hawako. So I think if they would have topped that group, awange manage kufika hata semis, wangetolewa na Brazil. So I think Gareth Southgate alifanya kitu poa kuacha wapigwe na Belgium ile game ya mwisho, then wakakuwa na some an easy route to the semis.
Going into this World Cup, actually, people are not talking of England getting even to the semis.
Yeah, that's true.
And after they beat Colombia, the belief actually started coming out. Why do you think that this time round, people were not focused on England probably making it to the semis?
Okay, because naweza sema it was because if you look at the majority of that English team, it was made up of youngsters. So maybe many people, or so many people were not giving them a chance to proceed because walikuwa na maboy wako inexperienced.
You know hiyo mic. Usiogope, usiogope.
So I think that was the major mistake watu walifanya, but England so far naweza sema they had a good tournament, hata kama walitoka kwa semis.
So basically, what you're saying is that for them getting to the semi-finals, it's already an achievement on its own.
Yeah, they can build on that. Oh, nasema they can build on that.
Kuna boy fulani pale I think pia ni supporter wa England or something, eh?
Maybe.
Kabisa. So according to me, nafikiria tu ati ule coach wa England, eh?
Gareth Southgate, that is.
Alifikiria tu vizuri kuweka wale ma youngster. Unaona aliacha wale wa star sana ndo wagongwe na watu wa Belgium, eh? Ndo wangepenya. Cause wangekuwa hapo mbele, wange lead hiyo group, hawangefika mahali. Hiyo naye ni sure bet, eh? Na saa hii at least with me leo naye naenda na England, bado niko na nini nao, niko na hope nao.
So pia leo against Belgium ni sure bet.
Si sure bet, lakini mi napenda tu England. Leo napenda tu England.
Unapenda tu England. So,
Kwa nini? Cause most of their players are very young and unajua Pale pia I'm against Arsenal, lakini pale hakuna mchezaji wa Arsenal ambaye atacheza leo, unaona? Hata ule Welbeck arudi tu training, please.
So you have a point, and I want to know from you. England is playing Belgium. This is the 2.0. The first, when they played in the group stage in Group G, it was second string sides playing, second 11 playing. So today they are meeting, having their best, the normal starting 11 in that squad. What should we expect?
To me, we should expect England to win the game. Sababu ukiangalia England, they were trying to escape that fate of losing and not reaching the semi-finals. That's why they allowed Belgium to beat them in the group stages game so that they can have a way through to the semi-finals or even to succeed. Because I know they had hope to succeed and even to win this World Cup. And then to me, I also like Rashford.
Yes.
This guy said he likes Rashford. And to me, if, yeah.
No, for him ni love. So usikose, for him ni love. So hii ni level tofauti to respect.
Yangu ni like. Yeah. Then to me, if Southgate could put Rashford in the first 11 today, then I'm sure that England are going to win that game.
So since 1966, England has not gotten to the finals. That's almost seven decades down the line. They've not gotten to the finals. They had a chance of getting to the finals, but they did not do so. So now they have a chance of finishing third in this tournament, but they are going against a Belgium team that 90% of the players play in the English Premier League. What should we expect from this Belgian side that is led by Hazard?
Me, I'm a fan of England. So I'm supporting England. So niko sure England watapenya mpaka top 3.
Wamalize number 3.
Kwa nini?
Uone ni kama Belgium ni wazito kuliko England.
So najua Belgium, they are only seeing Lukaku.
Fellaini, Hazard, Kevin De Bruyne, Mertens.
Yeah. So that we, so kwangu mi na support England. So
Uoni Belgium wakitoboa.
sioni Belgium
Hiyo ni ile kufa dereva kufa makanga.
But you beg to differ.
There's a guy here who's saying something, maybe anataka kuongezea hiyo point.
Yes, I know that the England, the team will not win, but the Belgium team will win because the Belgium had a passion that they will go to the finals, but because of some mistakes.
So story yako Belgium ni passion.
Yeah, Belgium is passionate because even when they were playing with the France, they were having a passion that they will go to the final. But because of some mistakes that happened because of the defense, they had to lose. But I know they'll be the top three because when you see about De Bruyne, Hazard, and even Lukaku, those players have the passion to lead their country to the third position in the World Cup.
Tupatie ule jamaa Mike, ni kama pia ana point. Unakubali ama unampinga na una support timu gani?
Leo niko na Belgium na naona
At least at last tuna mtu wa Belgium mwingine.
Belgium waenda kushinda. Reason ni ukiona Hazard akipewa ball, most defenders who concentrate kwake like three and leave the other strikers open. Saa anaweza wapea ball huko wacheze alafu wafunge. Sa mi leo naona Belgium ikishinda.
Belgium ikishinda.
You have something?
Yeah.
Uh-huh. Use the mic.
Okay, today I'm buying Belgium. The reason I'm buying Belgium is this because you can see Belgium, anyone can score in Belgium. But in the case of England, they are depending on one striker, that's Harry Kane. And Harry Kane is the only one who can score. They can bring the ball up to the 18 box, but they won't score. They have to look for Harry Kane to score the ball. So Belgium are going to win this game. There's a man to say that at Belgium kwamba England waliachia Belgium wakachapa kwa group stages. No, nakataa hiyo kwa sababu kwamba England, ukiona Belgium kuna watu hao kuingia, watu wazito wazito, the likes of akina Hazard, De Bruyne hao kuingia hiyo game. Na ukiniambia kwamba ati England waliachia Belgium wakachapa, no, hiyo nakataa. Kama Hazard angeingia na weka Harry Kane, bado tu Hazard angechapa mtu. Kwa sababu ukiona Hazard akishika mpira, 3 to 4 defenders wanamwendea, wanaacha pale Lukaku ako peke yake, De Bruyne ako pale nje. Na ukiona De Bruyne ako na shooting power yake ni kali sana. Anaweza score from any angle.
So I'm like today bado niko tu Belgium, watagonga tu mtu leo. So mtu mwenye
Kuna jamaa pale kwa kona pia ni kama anaka point kana kuja kakikuja kamefika.
Oh, mi hiyo World Cup na support timu yote iko na mchezaji wa Chelsea. Kwa hivyo saa mi na mi
Hey, boss. Unapenda ball kweli? Kuwa tu serious, unapenda ball?
saa mi nimeshatupa nini Croatia na nini na hii England wapotelee. So leo Belgium washinde na France washinde leo.
Cause ya wase wa Chelsea.
Ah, washinde kesho.
Yeah, you talk about fanaticism, different reasons to support different teams. And yes, for the guys here in Kabarak University, they're saying they have a lot of reasons to support different teams. So Kenya, nani anashinda hiyo game tactically?
Yes.
Who will outwit who?
For me, I think going into the game, Belgium have an advantage and an upper power going into that game. I mean, they are going to meet a team that was forced to play 120 minutes. We saw what the 120 minutes did to them. Kieran Trippier getting cramps in that match. So, and by the fact that in Belgium were denied that chance to get into the finals, as some of the guys here have said, the hunger is more. This is what they can achieve at the moment. Having the fact in mind that in 2020 going into the Euro, that is the nearest tournament, a number of the players they have right now won't be there. But you take a look at the superstar power that they have in that team, that in itself is going to propel them past England.
Let's talk about something different. Bado ni story tu na ball. Nakumbuka 2014, na sijui kama mnakumbuka 2014 World Cup, Harambee Stars ilipelekwa World Cup. Nakumbuka? Walipelekwa kuwatch, I can't remember ilikuwa game gani.
Yeah, they went to Brazil to watch one of the matches.
Yeah, but wali watch game gani? Which game did they watch? Okay, I can't remember the game that they watched. But yes, walienda kuwatch a game World Cup. Take yenu ilikuwa nini hiyo time? Juu ya Harambee Stars kupelekwa kuwatch World Cup. Na bado hatujafika hapo, but walipelekwa tu, Prezo alisema na walipia tiko and then watch World Cup game moja. What was your take in 2014? Na kama huko na take 2014, now about that then.
According to me, naweza ona eti nilifikiria tu, though niliona na naweza fikiria tu eti president alikuwa na dai eti saa zingine wakiwatch wanaweza kuwa strong, hata hao wanaweza ingia, because this time round unaona akina Ghana wamebaki, Ivory Coast wamebaki, so president alikuwa anafikiria ati wakienda alafu wa watch wanaweza kuwa na hiyo passionate, eh? Alafu wanaweza improve, alafu watoe hizo timu zingine, eh? Especially kama Egypt tungewatoa alafu tuingie hiyo nini position yao, hata kama tunatoka mapema hivyo.
So tuko na voice of reason. Saizi ma MPs wameenda kuwatch World Cup. Kuna ma MPs kadhaa wako 20 MPs wako Russia, wanaenjoy ile ball, taxpayers money.
Yes, MPs, 20 MPs went to Russia to watch the World Cup. So
What's your take na hiyo? Wacha tusikie mtu mwingine.
The quiz of members of parliament going to Russia to watch the World Cup is misusing the resources of the citizen and the taxpayers' money. I think the best way which the government can do is to encourage people at grassroots level so that they can implement the policies which encourage the sporting activities in schools and in villages, because I believe Kenya has so many people in grassroots who have talents whom they want to be given opportunity.
You have something to say finally?
Yes. The fact that the members of parliament have gone to Russia to watch the World Cup on taxpayers' money, it is execrably pugnacious. The state of the nation is deplorable. What have they achieved for us, for them to actually go that place?
Where again were you born? Ulizaliwa wapi? Iko tu sawa lakini.
What have they achieved? Because these politicians, they promised us some things that they were supposed to deliver. But right now, they are chewing the taxpayers' money pentaciously, and they are going with it to Russia, watching World Cup when even our team did not qualify. So I think that is it's really...
What needs to be done? Najua maybe kuna some MPs saizi wanakuangalia na maybe wanataka kwenda katona kengine. In black and white, waambie what needs to be done and how is it supposed to be done?
They need to come up with proper policies. They need to come up with, they need not just to talk, but they need to walk their talk. Right now, we need people who implement, because Kenya is known for so much. Kenya is known so much for talking and not implementation. Because implementation is what we need right now. We need the work on the ground so that when they take our money and going to watch World Cup and they have not achieved things that they promised us here, we are act. We are act as the citizens. Yeah.
Voice of reason there, you'll agree.
Okay, me personally, I can say the situation of MPs going to the World Cup is not with the level of our sporting activities in Kenya. So I can say the MP should have thought of maybe exploring the talents in the rural areas. Maybe there are some talents which are hidden. So they could have used the money maybe to sponsor some people or players from Kenya, which are the best, to go and to see how the game plays.
Yeah. But at the same time, mtu anaweza sema the MPs wanaweza jipeleka na pesa yao. Ama? Because yes, the MPs kwenda World Cup si issue, endeni, si ndio? Lakini endeni na pesa Ama?
yao.
Unakubali hiyo?
Nakubaliana na hiyo.
Uko na point. Mtu anasema hapa kuna point. Ngoja tusikie hii point hapa. Shika.
Unajua hapo ma MP kwenda kuwatch World Cup sio fair hapo juu wakipata skills ati watakuja kwenda pitch wafunze watu wengine, au watakuja kurudi tu ofisi na hizo skills zenye wamewatch. Sasa nilikuwa naona hata wakichukua ma players wa Gor waende huko ndio itakuwa fair juu watachukua skills na implement kwa pitch.
Nimeona nini politicians kadhaa at least wameenda kuwatch hata ka game ka Harambee Stars ama sometime ka game ka Premier League. At least tunafaa kuanzia mahali ndio twende juu ama?
Yes, I think there is this narrow elitist kind of leadership, and we can see it being depicted in literally every other place. And so now that it has come to football, and this is a section that's supposed to be to empower the young, I think there should be much more empowerment on the youth and not the leaders in particular. So the other move back then in 2014 was far much better, and the players actually served something like a benchmark with one of the best, or maybe the best games that or in football. And so this kind of leadership is what people should maybe shun from. And to the leaders out there, they're supposed to be more people-centered and not self-centered. And so I don't see the point of them pulling and going to watch the match at the expense of other people who maybe are players or maybe should need that kind of empowerment.
Yeah, voice of reason coming from the now and also future leaders, because yes, these are the guys, maybe they'll be taking different positions. I don't know if they feel that shoe, they will do it the MP way, or they will be the voice of reason they are now, or things will change some years to come. Let's listen in what Moses Tanui had to say with Hassan Juma, because we know about Moses Tanui and what he has been able to achieve in the world of athletics. A lot coming from him. Remember, even in Eldoret, the half marathon that he was able to bring to the fry. But this time round, he's saying we have a lot of talent in the country, and something that needs to be done is curb, nurture, and also aid that talent to see that they get some growth.
Kama ada, mbio za hadhi kama hizi hazikosi wanariadha wa tajriba ya juu, na basi ninaye mwanariadha mkongwe, mwanariadha jina kubwa, mwanariadha wa tajriba, mwanariadha ambaye ameshamiri, amesheheni, ametamba sana kote ulimwenguni, si mwingine bali ni Moses Tanui. Manake alianzisha pia riadha kama hizi. Basi Moses Tanui, mambo vipi bro? Uko sawa?
Niko sawa kabisa Hassan.
Naona unatabasamu mpaka magego yanaonekana, ishara tosha kwamba unafurahi, unafurahishwa na maandalizi ya mwaka huu.
Ni kweli nimeona, nimefurahishwa sana tangu asubuhi. Nimekuja hapa, nimefika saa 12 na nimeona matayarisho ya hapa ni safi sana, na ningependa, unajua ni university ya kwanza kutengeneza mbio kubwa kama ya leo, na nimefurahia sana because wanatafuta talent, at the same time wanatafuta kufundisha watoto. Hiyo ndio imenifurahisha sana.
Na pia zungumzia hali ya anga, haikuwa mbaya sana, weather ilikuwa nzuri sana, course barabara haikuwa mbaya sana, mambo yanaonekana kwamba alikuwa nywee, ama unaje?
Kama ningekimbia leo, ningekimbia world record because weather ilikuwa safi sana, barabara inapanda pole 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 pole, ni ya kupendeza sana. Yeah, na ningependa kupongeza wanariadha wenye wamekimbia leo na waeleze wakimbie na wafanye mazoezi na wasome because leo, siku ya leo ni ya wasomi na wanariadha. Na nimesema kawaida ya kwamba tunataka kupatia scholarship wanariadha wetu ili wao waendelee after kumaliza mbio wafanye kazi zingine.
Na mwisho kabisa, Moses Tanui, pengine advice yako, wasia wako kwa waandalizi, isiyo kwamba tu ni riadha ambazo zimeandaliwa pengine mara moja kisha baadaye tusisahau. Wasia wako, advice yako, na pia kwa Talanta chipuka, maanake tupo hapa kutafuta talanta ambao watapeperusha bendera ya Kenya siku zijazo, sio? Wasia wako, advice yako ni?
Advice yangu ni kwamba tukianzisha race kama ya leo, ningependa niwaeleze watu ya ama University Council na members wao ya kwamba wastahimili na kufanya hii race ikuwe ya maisha, wasianzishe race ya kwisha. Inatakikana watengeneze foundation, hata wasipokuwa race inaendelea kusaidia wanariadha, because hii ni kitu moja ya kuweza kusaidia wanariadha wetu. Na hapa Kenya unajua hatuna mbio nyingi ya kuweza kusaidia wanariadha, hii ni mmoja wao. So ningependa tuiweke, tuilinde kwa miaka mingi zijazo.
Najua mwisho kuna wanariadha ambao pengine madai kwamba wametumia dawa za kusisimua nguvu mwilini. Hii doping sijui ni donda sugu ambalo limetuathiri kama nchi. Advice yako pengine ni ipi?
Advice yangu ni kwamba ningependa kueleza wanariadha wa Kenya wafanye mazoezi vile sisi tulikuwa tunafanya mazoezi. Wacha kufanya maneno yenye hawawezi, because hii ni kama kujiua. Na ningependa kueleza serikali kwa makini na wafanye vile tunasema. Hii maneno ya doping ni kama mtu mwenye amekula madharani, ni kama mtu mwenye ameshikwa na bangi, au watu wafungwe ili wengine wajue ya kwamba hii ni mbaya, kwa sababu inaharibu jina letu tukufu la nchi yetu ya Kenya.
Asante sana. Ni kigogo huyo Moses Tanui ambaye wajua huwa anasema daima daima kwamba mvua kiatu anajua panapobana, ndio maana nimemleta hapa. Angalia atoe wasia kwa wanariadha talanta chipuka, maanake tupo hapa maeneo haya ya Kabarak kutafuta pia talanta chipuka, na pia kuna mashabiki ambao wamejitokeza, ni wengi mno, sitazungumza nao wote, lakini wale ambao pengine nitaweza kuzungumza nao angalau tutangamane. Mambo vipi bro?
Poa poa.
Majina?
Kasiba Wilson.
Mbona hukimbia mbona?
Mimi hiyo si talanta yangu, hata mwili ni mzito bana.
Talanta yako ni gani?
Talanta yangu labda hii ya boxing hii. Ndio.
Sema talanta yake ni kushabikia tu huyo. Majina?
Naitwa Lisa.
Lisa, nimeona mbeba mpaka lunch we, pack lunch eh?
Naam. Nile nilikuwa nimekuja kufurahi kuona wakikimbia.
Umfurahishwa na matokeo na matukio yaliyojiri leo?
Naam, nimefurahisha kabisa. Nashukuru Mungu ameweza kukimbia.
Lakini wewe hukimbie wewe.
Hiyo sio talanta yangu.
Kumalizia malizia manake wajua kombe la dunia linazidi kufika ukingoni. Naona jamaa mvaa sare ya Brazil kana kwamba Brazil walisuasua katika kombe la dunia. Majina bro?
Mi naitwa Christopher. Mi ni supporter wa France. Hii France tutalima ni Croatia sana, tutawamaliza, tutawaua.
Malizia malizia taswira ya leo, riadha zimekuwaje?
Riadha zimekuwa safi kabisa, wameimpress, hatuku expect hivyo, lakini wamefanya vizuri. Well done, well done.
Na bila shaka ni kauli tu mbadala mbalimbali tu kutoka kwa wadau hapa, wanariadha, waandalizi na pia mashabiki, shabiki shakiki ambao pia huwa wamejitokeza kufuatilia riadha hizi za Kabarak. Upande wa pili wa studio.
Yeah, thank you very much, Hassan Juma, there with Moses Tanui telling us some few tits and bits and what has been happening at this year's edition, the second edition of the Equator Run. They also call it a Kabarak Half Marathon. We are about to take a short break, but nimeona kuna fans wengine wametujoin eh. Sasa
Poa.
unaitwa nani?
Eli.
Eli, una support team gani na kwa nini?
Na support Belgium kwa sababu Kevin De Bruyne na Hazard na Lukaku wako.
Timu ingine yenye imekuwa World Cup ni gani yenye ulikuwa unaishabikia kiasi kiasi tu?
Argentina.
Haya, Argentina nayo kwa nini?
Kwa sababu Messi yako na hata kwa sababu Messi yeye ni captain kwa karibu timu yake Barcelona na Argentina.
Leo England wanacheza na Belgium, si ndio? Na kunajua hiyo game unaona nani atashinda?
Belgium.
Belgium. England unajua nani wa England?
Harry Kane, Stones, Dele Alli, Ashley Young na Walker.
Trust you me, talk about talent and talk about nurturing these talents. Yes, these are the people who will be dissecting football in the near future because They know it and they are following it. They are following the World Cup. We take a short commercial break. When we come back, the big wigs are here. They will be telling us what should we expect in that tie. At the same time, we'll listen in what Vivian Cheruiyot had to say in regards to her preparation to the race that she will be going to represent the country in 2 months from now. That and much more after this short commercial break.